وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Katika darasa yetu ya mwisho tuliishia kwenye aya nambari 89. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya ya 90. Lakini ili tuunganishe vizuri aya ya 90 na aya zilizopita, narudia aya hizo mbili kwa tafsiri ya neno kwa neno, alafu tuunganishe. Tukiondokea hapo na wengine labda ndo kwanza wamekuja leo, tutawaacha njiani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fama lakum fil munafiqina fi'atayn, imekuwaje nyinyi waumini mmegawika makundi mawili kuhusu wanafiki? Wengine wanasema tupambane nao, wengine wanasema ni ndugu zetu tuwaache. Kwa nini mgawike kuhusu hawa watu wanafiki? Na wanafiki maana yake ni makafiri, lakini waliojificha kwenye imani. Wanajitangazia wamesilimu, lakini nyoyoni mwao hawautaki Uislamu. Sasa hawa wasiokuwa wako sawa katika Uislamu wao, kwa nini nyinyi mlioko sawa kwenye Uislamu wenu mgawanyike kwa sababu ya hawa? Ndio maana ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aturiduna an tahdu man adalla Allah, nyinyi mnaowatetea mkasema wenzetu tusiwapige tusiwalaumu, ina maana mnataka mumpe hidaya, mumuongoze mtu ambaye Allah kishamwacha apotee. Mtu aliyeachwa kupotea na Allah, nyie mna uwezo wa kumwongoa? Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, mtu yoyote aliyeachwa kwenye upotevu na Allah, Allah akawa hatambui imani yake, wewe mumin huna njia ya kumpatia uongofu, huwezi kumwongoa madam mwenyewe hajautaka huo uongofu. Na kama hajautaka mwenyewe, Allah humwacha huko huko kwenye upotovu wale. Sasa wewe usimfosi kwenye kitu asichokitaka. Akitaka mwenyewe atafanya maamuzi, akubaliane na hidayah. Kama hajataka usimlazimishe, mwache kama alivyo.
La ikraha fi dini, kwenye dini halazimishwi mtu aingie kwenye dini kwa nguvu kama hataki. Allah hataki bidhaa hiyo. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotovu ni vitu viko tofauti, kila mtu anajua kuvitofautisha. Kwa hiyo aliyekaa kwenye upotevu, wewe usimlazimishe kuja kwenye uongofu, na aliyoko kwenye uongofu hata ukafanyaje hatoki. Waddu lau takfuruna kama takfurun, waddu lau takfuruna kama kafaru. Hawa watu wanafiki wanatamani na nyinyi mlio na imani lau muiache imani yenu mukufuru kama walivyokufuru, fatakununa sawaa, ili muwe sawa. Kama ni kwenda kwenye maendeleo ya dunia na anasa, muwe pamoja. Kama ni kustarehe, mustarehe pamoja. Kama ni kuasi, muasi pamoja. Ndo analolitaka yeye. Kakataa, anataka na wewe ukatae. Sasa wewe muumini uko tayari na hilo? Fala tattakhidhu minhum awliya. Kwa hiyo Allah akatoa agizo lake kwa waumini wa kweli, fala tattakhidhu minhum awliyaa, msijitengenezee viongozi katika watu wa aina hii, msiwape dhamana ya kumiliki nafsi zenu, kukushaurini, kukuelekezeni, kuwapa maagizo. Hawa hawafai. Msiwape umbele, msiwamilikishe nyoyo zenu, mkawapenda, mkawa mnasikiliza rai zao. Fala tattakhidhu minhum awliya, msichukue wapenzi mtakao wathamini na kusikiliza rai zao katika watu wa aina hii wanafiki. Hata yuhajiru fi sabilillah, mpaka mjiridhishe wamehamia kweli kwenye dini ya Allah, wameacha ukafiri, wameacha mawasiliano na makafiri, mawasiliano yenye madhara kwa Uislamu. Mkijiridhisha wamekuja kwenye Uislamu kweli kweli, hapo ndipo mtawapa heshima wanayopewa Waislamu. Kwa hiyo kwanza wanasihini, walinganieni, wakubaliane na Uislamu, watekeleze matakwa ya Uislamu. Fa in tawallaw, wakilikataa hilo, hawakutaka kuwa Waislamu kweli kweli, fakhudhuhum, wakamateni, waqtuluhum, na muwaue, haithu thaqiftumuhum au haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, mtakapowakamata. Bimaana wale wasaliti ambao wamemtelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mazingira mabaya, halafu wakawa wamekwenda kwa maadui kuwapa ushirikiano dhidi ya Uislamu na Waislamu, hawa wakamateni popote mtakapowakuta, waueni. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, wala katika watu wa aina hii msijitafutie walii wala nasir, msitafute mtu ambaye mkampa wadhifa katika nyadhifa za kusimamia jamii ya Kiislamu, wala katika watu hawa msimuhusishe kwenye suala lolote la kiulinzi. Kasema huyu jamaa ana skills za vita, kwa hiyo tumchukue tumtumie. Atatumia hizo skills, yani ujuzi wake wa vita dhidi yenu. Yani mkimpa fursa ataitumia, lakini ataitumia vibaya dhidi yenu. Kwa hiyo hawa watu hawaaminiki. Allah mwenyewe kwa wale waliokuwa wanasema tusiwapige, ni ndugu zetu, ni wenzetu, kawaletea mwongozo kama huu. Kuweni macho, hawa watu sio watu wazuri, wataleta madhara makubwa kwenye jamii yenu, na hukumu yao ikawa ndo hiyo. Illa alladhina, isipokuwa msiwapige wale ambao katika hawa, illa alladhina, isipokuwa msiwapige watu ambao yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, walipotoroka kutoka kwenu. Maana hizi aya zikishuka wao wanazisikia, wajua tushakuwa sisi wanted, dead or alive, wanafahamu. Na waumini washapewa agizo, hawa si watu wazuri, msiwabakishe. Sasa Watachukua tahadhari na wao watatafuta safety precautions, njia za kujilinda. Kwa hiyo Allah akawapa maagizo mengine, alternative ya kuwakamata popote mtakapowakuta na kuwaua. Katika kutekeleza hili, chukueni tahadhari hii, illa alladhina, isipokuwa msiwapige watu ambao, ndo haya tunaondokea nayo leo, yasiluna ila qaumin, walipotoka kwenu wamekimbilia kwa jamaa, watu wengine, nchi nyingine, kabila nyingine, washatoka Madina, lakini katika kukimbia yao wamekimbilia kwenye taifa la watu au kabila la watu ambao bainakum wa bainahum mithaqun, muna mkataba baina yenu na wao. Mtume alikuwa na mikataba hii ya kimataifa, alikuwa ni mtu wa diplomasi, alishaweka makubaliano ya amani na majirani wake. Jamani, siwalazimishi kukubali dini yangu, si lazima msilimu, lakini utu na uungwana, amani ni kitu muhimu. Basi anakwenda kwa viongozi wa makabila haya, ni watu wengi ambayo yako jirani naye, wanakubaliana, wanaweka mikataba ya amani. Nyinyi na sisi bwana, tukae kwa amani. Sisi hatutosapoti maadui zenu na nyinyi msisapoti maadui zetu. Yaani sisi na nyinyi tusipigane vita, bakini na imani zenu na sisi tuacheni na imani yetu, lakini suala la magomvi baina yetu na nyinyi tukubaliane lisikuwepo. Hiyo ndio inaitwa mithaq. Na kwenye aya ya kwanza ya sura ya 5, Suratul Maida, Allah amewafunza adabu hii Waislamu kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi waumini, mikataba yenu mnapotiliana sahini na watu iheshimuni na muitekeleze. Kwa hiyo ni njia ambayo katika njia za usalama alizozichukua Mtume ni kufanya international correspondence na kukubaliana na watu makubaliano ya amani na mambo mengine. Watu wanatia saini mikataba ya biashara, uchumi, ya kisiasa, ya hivi. Kwa hiyo Mtume alifanya hivyo vitu. Kwa hivyo kama kuna kabila limekubaliana na Mtume, sisi jamaa na nyinyi tuna itifaki ya kuishi kwa amani, wema, mashirikiano. Pande hizi mbili zilizokubaliana zinatakiwa zitekeleze mkataba huo. Kwa hiyo wale hawatakiwi kuwachokoza hawa na hawa hawatakiwi kuwachokoza wale, kwa kuheshimu mkataba. Na katika kuwachokoza watu ni kwenda kuanzisha vita au fujo nchini kwao au kwenye eneo lao. Sasa ikiwa kuna watu wametoka kwa Mtume wakakimbilia kwenye taifa ambalo Mtume ana mkataba nalo, kwa sababu tu wameambiwa hawa kamateni popote na muwaue, inabidi Mtume aingie kijeshi kwenye hayo maeneo anayojua kuna watu wake anaowatafuta, awakamate na awaue kama alivyoagizwa, au awakamate awalete Madina kuwa hukumu kama alivyoagizwa. Hili linakuwa ni jambo la kuvunja mkataba, linahatarisha amani. Kwa hiyo Allah yuko makini, hasahau, haghafiliki. Kawaambia waheshimu mikataba, wasipigane ila kwa watu waliowaanza wao, wao wasianze ugomvi. Kwa hiyo kama kuna mtu wenu huyu mnayemtafuta kakimbilia kwa watu ambao mna mikataba nao ya amani, hawa msende kuwapiga huko, kwa sababu itakuwa mmevunja mkataba na si jambo la kiungwana. Nikamwambia illa alladhina, isipokuwa msiwapige hawa maadui zenu ambao yasiluna ila qaumin, wanaenda kuishi kwa watu ambao Bainakum wa bainahum mithaqun, baina yenu nyinyi Waislamu na hao watu muna mikataba na makubaliano kama haya ya amani. Adui yenu kakimbilia kule, nyinyi hamwezi kwenda kuvamia kule kijeshi kwa sababu ya kumtafuta adui yenu. Tafsiri itakayotokeza hapo, mmewachokoza au mmevunja mkataba wenu, mnataka vita na wale jamaa. Kwa hiyo mkiona hawa mnaowatafuta wamekimbilia kule, msiwaendee kijeshi, msiwakamatie kule, msiwapige. Au jaukum, au hawakukimbilia kwa watu wenye itifaki na nyinyi, mnawatafuta lakini wenyewe wakakujieni, wamekuja kwa hiari zao. Hasirat suduruhum, wanakuja na majuto, vifua vyao, nyoyo zao zimekuwa sasa ni ngumu na nzito. An yuqatilukum, kukupigeni nyinyi vita. Kaja mtu kusema mwenyewe, jamani, nilifanya kosa lakini nimefahamu kosa langu na ninajuta kwa nilichokifanya, nitabaki hapa kwa amani, nimekosea lakini sitorudia tena kosa, najuta kwa nilichokifanya. Kwa hiyo kaja akiwa na majuto ya alichokifanya na akaahidi na mkajiridhisha kwamba hayuko tayari kupigana na nyinyi au kuwasaliti. Huyu chukueni dharura yake na mtakuwa mnamwangalia kwa karibu. Au yukatilu qaumahum, au wamekuja kusema hawako tayari kupambana na watu wao, hawako tayari kupambana na nyinyi na hawako tayari kupambana na watu wao. Hawa ichukueni dharura yao, kaeni nao kwa umakini na kuwaangalia, msiwadhuru. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, lasallatahum alaikum falaqatalukum, angewasalitisha kwenu na mkapambana nao na mngewapata kuwaua, kwa sababu wamekuja kimapambano. Allah angetaka angetengeneza mchongo wa kwamba nyinyi muwakamate hawa na muwaue mahala halali kwenye vita, lakini akiepusha vita Allah, na anapenda Allah muishi kwa amani, nyinyi msiwe sababu ya kuivuruga hiyo amani. Wakija kwa lugha ya kwamba wametubu, wakubalieni, lakini mkae nao kwa uangalifu. Fa in i'tazalukum, ikiwa wamejitenga na nyinyi, hawakutaka tena kuja kuishi Madina. Falam yuqatilukum, lakini hawakuendeleza chuki na mapambano na nyinyi, hawakukupigeni vita. Wa alqau ilaikum salama, wakaleta matamshi ya amani kwenu. Watu wa mjini wanasema wameomba po. Ikiwa watajiridhisha wanakaa kwa amani, fama jaala Allahu lakum alaihim sabila, Allah hajakupeni njia yoyote ya kuwakamata na kuwadhuru. Kitendo walichokifanya huku kwenu, walichoondokea, walihatarisha amani ya nchi, lakini wakajutia kosa lao na wakakaa kwa amani. Msiwatafutie njia nyingine ya kuwabughudhi. Yule mtu mwenye uhatarishi wa amani ya nchi mshughulikieni, lakini mkiona kile mnachokiogopa kimeondoka, hakipo, nyinyi kuweni wa kwanza kukubali amani. Sijui mmefahamu? Hatujaitafsiri, imepita haraka haraka, alafu tutaenda kwenye tafsiri. Satajiduna akharun, utawakuta wengine. Satajiduna akharun, akharin, mutawakuta, yani nyinyi Waislamu mutawakuta wengine watu wa aina hii, yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum, wanataka wajiaminishe kwenu na wajiaminishe kwa watu wao. Kuna watu ndumila kuwili, huku wanatumiwa na kule wanatumiwa, huku wanapokea maagizo na kule wanapokea maagizo, lakini shari ikiibuka wanataka wajitetee huku na wajitetee na kule.
Wanapenda na wao maisha na raha, na pia wanapenda pesa. Kuna watu wanaishi hivyo tu kwa kutumiwa na watu wengine. Anaweza hata akamuuza mtoto wake, jirani yake, ndugu yake, pesa yeye kaziweka mbele. Sasa Allah anasema katika watu hawa, satajiduna akharin, mutawakuta wengine, watu waliokuwa wana bad behavior, yuriduna an yamanukum, wanataka wajiaminishe kwenu, muamini, wayamanu qaumahum, wajiaminishe na kwa watu wao, waaminiwe na kule pia. Huku nyinyi muamini na kule waaminiwe, lakini nyinyi na hao wengine picha haziendi. Sasa mtu gani anataka aridhishe pande zote mbili za watu mahasimu? Hawa watu wa pande hizi mbili mahasimu, maadui. Lakini kuna mtu anataka acheze mchezo kwenye pande mbili za watu maadui, kote awe mwaminifu, aaminiwe, akubalike. Wako watu wa aina hiyo pia. Kullama ruddu ila alfitnati, kila wakirejeshwa kwenye fitna, kwenye migogoro, urkisu fiha, wao wanaifuata migogoro. Yani kila wakivuliwa kwenye maeneo ya migogoro, wao wanafuata maeneo hatarishi. Sasa watu kama hawa pia ni tatizo kwa jamii, tatizo kwa nchi. Fa in lam ya'tazilukum, kama hawakukoma kukuandameni, hawajajitenga na nyinyi, hawajayaachia mambo yenu na maamuzi yenu, bado wanayaingilia ingilia kati. Wayulqu ilaikum salama, na wakakataa kujisalimisha kwenu, hawajatamka matamko ya kwamba sisi tutakaa nanyi kwa amani, na vitendo vyao vinaashiria hawako tayari kukaa nanyi kwa amani. Kama hawajafanya hivyo, wayakufu aidiyahum, na kama hawajazuia au kudhibiti mikono yao kwao, kwa jamaa zao wakitumwa, nyesi mna access kule Madina, si mnaweza kufika alipo huyo mtume wao? Ndio tunataka basi tukutumieni nyinyi, tukutumeni kazi, mnasemaje? Donge nono lipo. Sasa mtu akiahidiwa donge nono anataka kujaribu bahati yake, anasema Muhammad mtu wenyewe anatembea tu nje nje, hana bodyguard, nikifanikiwa kumuua huyu mimi kule nitapata mali kede kede. Kwa nini nisikubali mkataba huu nikajaribu kumuua Muhammad? Au kwa nini nisikubali mkataba huu nikajaribu kuleta madhara kwa watu wa Muhammad? Sijui mnanifahamu. Yuko Unguja kwa mfano, na Unguja watu wake makarimu, wanaishi kwa amani, lakini kuna mtu huko jamaa yake huyu anawachukia watu wa Unguja, anawaambia we si huko kule, tunataka uwafanyishie, fanya kadha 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 kadha, tutakupa unachokitaka. Huyu mtu anayetumiwa na watu wa nje akafanya mambo under remote control, anaweza kweli kuleta madhara. Sasa ndo Allah anawaambia waumini wafahamu, wajitambue, wawe macho. Kuna watu kama hawa sio wazuri, watakuleteeni hapo mambo msiyoyapenda ambayo matokeo yake yatakuwa ni maafa yenye athari ya muda mrefu. Satajiduna akharin, mutawakuta wako watu wengine kwenye jamii yenu humo, yuriduna an yamanukum, wanataka wakuaminisheni kwamba wao ni watu wa kheri, wa amani kwenu. Wayamanu qaumahum, lakini kwa sababu wao si wakazi wa hapa, si wenyeji wa hapa, huko kwa jamaa zao walikotoka nako pia wanataka wawaaminishe kuwa wao ni waaminifu kwao. Huku wanataka waridhishe na kule waridhishe. Kullama ruddu ila alfitna, kila pakitokezea fitna wao wakaenguliwa, wakaepushwa na ile fitna. Jamaa hili sio jambo zuri. Urkisu fiha, upande wa pili unawarejesha tena kwenye fitna. Kulikuwa kuna bwana mmoja pale Maka, haihusiani na hii aya, Na kupeni huo mfano tu. Alikuwa ni mshairi mzuri sana huyo jamaa, fasaha wa lugha, ana uwezo mkubwa wa kutunga mashairi, kuyaimba mwenyewe au kuja kwenye audience akahamasisha watu jambo analotaka kuwahamasisha. Lakini alikuwa mnyonge, ana kipaji hicho, lakini mnyonge, maisha yake duni. Akatumiwa na watu wa Maka dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatunga mashairi ya kuwahamasisha watu wa Maka na makabila mengine yanayokubaliana na Maka. Mashairi yake yakawa yanasomwa sehemu mbalimbali, na yeye mwenyewe akipata nafasi anayasoma na anahutubia watu maneno ya kuwahamasisha wapambane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Ilipokuja vita vya Badri, huyu bwana alikamatwa katika waliokamatwa mateka. Katika wale mateka 70 alikuwemo. Maamuzi yao juu ya mateka waliokubaliana wakayafanyia kazi, na kwa sababu Mtume alikuwa ni mtu hapendi shari na watu wengine, alipowaona hali zao aliwaachia bure. Walikubaliana watu wenye jamaa zao waje wakomboe kwa fidia, wengine wale wakuwa wanyonge Mtume aliwaachia. Kama huyo ninayemsimulia jina lake labda tutakuja kumzungumza baadaye kwenye hizi haya. Kaachiwa yule kwa makubaliano yeye na Mtume, bwana wewe nakujua ni mnyonge wa Mungu, umetumiwa na hicho ulicholipwa hunacho tena, kimeisha, na ni mtu una watoto wanakutegemea, kakae uangalie maisha yako, na kuachia kwa sharti la kwamba usitumiwe tena kunisaliti, nisikuone tena kwenye jeshi kuja kupambana na mimi. Kaa uangalie maisha yako. Pale wakati wa shida yule bwana akakubali, sema he wallah, nakushukuru. Ungwana mkubwa akaonyeshwa ili atoke Madina mikononi mwa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katoka Madina karudi zake Maka. Alipofika Maka, kwa sababu watu wa Maka wanajua uwezo wake kwenye fani yake na kipaji chake, wakamtumia tena. Akaonyesha ishara ya kwamba yule jamaa mimi aliniachia kwa makubaliano, nisimtaaradhi tena kwa lolote. Lakini ndo wanasema watu serikali ina mkono mrefu. Serikali ya Maka ikamtumia kama raia wao, fanya hiyo kazi bwana, hujitaki. Akafanya kazi tena ya kuhamasisha, kutunga mashairi yakasomwa, na vita vya Uhud vilipokuja wakamchukua vitani. Si mhamasishaji mzuri, hata huko kwenye battlefield anafaa. Wakamchukua tena, akenda vitani, na mara hii akakamatwa tena mateka. Bahati kwake ilikuwa mbaya, akaona siku zote ni Ijumaa, akalalamika sana, akasikitika, akaomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamteua mmoja katika askari wake, akamwambia, huyu mkamateni, mkateni kichwa, tuna makubaliano mimi na yeye. Kaomba sana, lakini Mtume akamjibu, la yuldaghu lmuminu min juhrin marratain, sisi kwetu huku mumin hagongwi na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Yani ulipita we mwezi mmoja au wiki moja nyuma, hapa kuna kishimo, nyoka kakugonga kaingia, halafu all over the sudden usahau tu uje pale pale ucheze, na unajua kuna nyoka mkali. Tumekwambia muumini hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo hilo hilo, akugonge mwingine mahala pengine, sio unajua hapa kuna nyoka halafu tena wewe upite kizembezembe. Kaamrisha auawe. Ninachotaka tujifunze hapa, kuna watu wanataka waridhishe pande zote mbili ambazo ni mahasimu.
Huku mumkubali na kule yakubaliwe. Na hizi pande mbili sio marafiki, ni maadui. Kwa hiyo huku anataka ajenge picha ya kwamba mimi ni mtu mwema, wale jamaa wamenilazimisha tu, ndio maana nimekuja, nisamehe, mumuamini, mumsamehe. Akaenda kule anatumiwa, anakuja kufanya madhara makubwa kuliko mara ya kwanza. Mmefahamu? Kwa hiyo huyu Mtume aliamrisha auawe, akauawa, pamoja na umaskini na watoto wake wanamtegemea. Allah kama anajua kuna kheri kwenye watoto wake Allah atawasaidia, lakini huyu tatizo kaondoshwa. Kwa hiyo kuna watu wanatolewa kwenye fitna kama huyu kasamehewa, bwana kakae uangalie maisha yako, wasikutumia watu vibaya, nisije nikaonana na wewe kwenye vita, unanitaka uhasama. Haya, tena kutumiwa tena, kaja kwenye vita, anataka kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu kama hao wako, na hizi aya ndizo zilizokuwa zinawapa waumini elimu, ufahamu. Kwa hiyo walikuwa wanazitumia na wanakuwa makini. Aya inasema fa in lam ya'tazilukum, kama hawatokoma kuingilia kati mambo yenu, kama hawataachana na nyinyi, kasema wale jamaa waacheni na mambo yao na dini yao, kama hawaja kuachieni uhuru wenu, maamuzi yenu, wayulqu ilaikum salama, na kama hawajataka kukuacheni mkaishi kwa amani, hawajatamka maneno yanayoashiria amani, wala hawajachukua maamuzi ya kivitendo yanayoashiria kuwa wao ni watu wa amani. Wayakufu aidiyahum, na kama hawajazuia mikono yenu, bado wanabeba silaha wanakuja kupambana na nyinyi, watu ambao wana mazoea kwenu, lakini wanatumiwa vibaya dhidi yenu. Kama hawatokoma na hayo, fakhudhuhum, wakamateni. Ati mtu mnamjua ni mzoefu, wanachimba ubaya kwetu. Kama hawakukoma, fakhudhuhum, wakamateni. Waktuluhum, na waueni hawa watu wabaya, waueni. Haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakamata na kuwazidi nguvu, wakamateni muwaue. Wa ulaikum, nyinyi waumini eleweni, watu kama hawa kwenu. Wa ulaikum, watu kama hawa kwenu, jaalna lakum alaihim sultana mubina, tumekupeni power ya kuwafanya maamuzi hayo. Nyinyi mmepewa authority and power. Allah ka authorize, kaidhinisha watu wa aina hii, popote mtakapowakamata waueni. Haiwi ushaonywa ushasalimika mara ya kwanza, alafu bado unajaribu karata nyingine ya pili, unatafuta turufu kubwa, hujakoma. Hawa si watu wa kuwaweka, waueni, kwa sababu umemkamata kaja, keshafeli alichofeli, kaongeza maarifa. Mara ya pili anakuja na mbinu kubwa zaidi, mbaya zaidi, na atapanga madhara makubwa zaidi kuliko mara ya kwanza. Kwa hiyo kamateni hawa popote mtakapowakuta, waueni. Tunakwenda na tafsiri ya aya nambari 90 na inayofuata kadiri muda utakavyoturuhusu insha Allah. Illa alladhina yasiluna ila qaumin, isipokuwa musiwapige watu ambao wamekimbilia kwa watu, kwa jamaa ambao bainakum wa bainahum mithaqa, mna makubaliano nao, mna mkataba nao wa amani baina yenu na wao. Yani maana yake illa alladhina, isipokuwa msipige watu ambao yantahuna wa yaljauna, wanakimbilia na kuelekea ila qaumin, kwa watu ambao ahadukum, wamekubaliana na nyinyi, fadakhalu fihim, hawa maadui zenu wakenda wakaingia kwenye watu mliokubaliana nao, bilhilfi, Mmekubaliana nao kwa mkataba wenye uzito wa kiapo kwamba tukae kwa amani, tusichokozane bwana. Adui yenu akikimbilia kwa watu kama hawa, fahukmuhum, hukumu yao watu hawa, hukmu ulaika, inakubaliana inaambatana na hukumu ya hao ambao wamekimbilia kwao. Wale si mmekubaliana nao amani, huyu akikimbilia kule kakimbilia kwa watu ambao wana makubaliano nanyi, na yeye anaingia humo. Kama wale wataheshimu mkataba na watakapojua kosa la huyu aliyekimbilia kwao, na wao wanapaswa wawe makini, asije akawa huyu ndo sababu ya kuvunja mkataba. Wewe umechokoza watu, sisi tuna makubaliano nao ya amani, na huko ulikokwenda kulikoroga wanakutafuta. Ukikaa hapa bwana, ukae na adabu zako, sisi ugomvi na wale hatuna, usifanye shari. Ndo hikima yake kwamba kama kakimbilia kule, ule mkataba wenu unasaidia kwamba hawa watu watamdhibiti huyu, asije akasababisha kuvunjika mkataba wenu wa makubaliano. Kwa hiyo mwacheni, madam kaingia huko kwa watu ambao mna kiapo nao, mtakaa kwa amani, basi heshimuni makubaliano yenu, huyu mtu msimchokoze. Akiingia kule, hukumu yake ni sawa sawa na hukumu ya watu ambao yeye kakimbilia kwao. Fi hiqni dimaihim, haki yao wale mliokubaliana, damu yao ni kosa kuimwaga. Kwa hiyo na yeye kaingia kule, anachukuliwa ni raia wa kule, ni mtu wa kule. Kama na wao wako makini kuheshimu mkataba, watakuwa wanatahadhari huyu bwana asije akafanya jambo likawatia wale lawamani. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo isipokuwa watu hawa msende kuwakamata na kuwaua, wako pahala salama. Au wengineo jaukum, hawakukimbilia kwa hawa waitifaki wenu, lakini wamekimbia halafu wakaamua warudi kwenu. Msiwapige pia watu ambao wamerudi kwenu, lakini wamerudi tofauti, sio kama walivyoondoka. Jaukum, wamekuja kwenu, hasirat suduruhum, zina majuto nyoyo zao, wanajuta walichokifanya, wamekuja na azma mpya. Hasirat suduruhum, nyoyo zao zinajuta, wamejisahihisha. An yuqatilukum, hawatoshiriki katika njia moja au nyingine kupambana na nyinyi. Wanajuta walichokifanya na wanaazma kuwa hawatofanya tena. Au yuqatilu qaumahum, au pia wana azma ya kwamba na nyinyi pia hapa walipokimbilia msiwatumie kwa lolote litakaloashiria watumike hawa kwenda kuwapiga watu wao kule upande wa pili. Waacheni tuwaishi raia wa kawaida, msiwatumie kwa njia mbaya yoyote. Wa hadha istithnaun aidan, na maneno haya ya hapa pia ni istithna, ni kiopoleaji, kiopo. Wameopolewa hawa watu katika wale waliohukumiwa, wakamateni na mwaue popote walipo, isipokuwa hawa walioelezewa hapa. Kwa hiyo sheria huwa ina vipengele vyake. Wanasema wataalamu, no rule without exception. Hakuna sheria ambayo ina kauli tu moja kwa moja, haina vitu ambavyo vimevuliwa. Hili litatekelezwa hivi kwenye mazingira haya, unless otherwise. Ikitokezea tofauti, basi hukumu yake itakuwa vinginevyo na sio hivi. Sheria ndio inavyokuwa, hasa sheria iliyotungwa na mwadilifu kuliko waadilifu wote, Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu tu hawako hivyo, sheria zao huzitunga kwa kuwalinda wenyewe. Kwa hiyo zinawahusu wengine tu, wao haziwahusu. Watu wanafanya hivyo, lakini hii sheria ya Allah haimuonei yoyote wala haimbebi yoyote, inakuwa applied pale mazingira yanaporuhusu ya kuifanyia kazi, Inafanyiwa kazi. Wa hadha istithnaun aidha, hapa Allah pia ametumia lugha ya kuwavua baadhi ya wahalifu wanaotafutwa min alqatli, wanasalimishwa wasiuawe watu wenye sifa hizi. Yani wa illa alladhina, na msiwapige pia watu ambao jaukum, walikimbia baada ya kukukoseeni, lakini wamekujieni, wamerudi. Waqad daqat suduruhum, wamerudi hali ya kuwa vifua vyao vinaona dhiki, wanajuta. Daqat suduruhum an qitalikum, nyoyo zao zinaona uzito kupambana na nyinyi. Mtawajuaje? Vipimio vipo vya kumjua huyu mtu mkweli na huyu sio mkweli, vipo vipimo. Uzoefu wanao alhamdulillah wa kuishi na watu kama hawa, vigezo na masharti yanazingatiwa. Kwa hiyo akikidhi vigezo, masharti yakikamilika, mkijiridhisha, basi sio kwamba kila mtakayemkamata mnaua, mpaka mjiridhishe huyu ni tatizo kweli, hajakoma, katumwa, anafanya yale yale, huyu ndo mnamchukulia hatua. Kajirekebisha basi, maana ndo lengo. Watu wanamkufuru Allah sana, wanafanya dhambi nyingi, wakitubu kweli kweli, akiridhika wametubu, anawasamehe yote yaliyopita. Na wanadamu wamefundishwa hivyo, wawe wastaarabu, waungwana, wa kweli. Lile mnalolitahadhari mkiliona halipo, basi punguzeni tena makali. Kwa hiyo wakikujieni maadui zenu wanajuta, wamejirekebisha, wanajuta walichokifanya, na mkaona azma yao hawatarejea tena, hawa wasalimisheni na mauaji. Nyinyi hawako tayari kupigana na nyie, wakitali qaumihim, na hawako tayari pia kupigana na watu wao. Yani hawatotumika kule kuja kukupigeni nyinyi, na nyinyi pia msiwatume au msiwatumie kwenda kuwapiga wengine. Wakikujieni hivyo, fahum qaumun laisu maakum, hawa watakuwa ni watu ambao hawako pamoja na nyinyi, yani nyinyi msije mkawategemea kuwatumia mahala popote. Hum qaumun, hawa ni watu laisu maakum, hawako pamoja na nyinyi kwenye imani na mambo mengine ya taa. Wala alaikum, lakini pia watakuwa hawako dhidi yenu, hawatotumiwa dhidi yenu. Nyie msiwatumie, na washahidi hawatokubali kutumiwa na wengine, wabakisheni chini ya uangalizi mkali, na msiwape jukumu lolote wala dhamana yoyote, waishi tu kama wanavyoishi watu wengine, ahangaikie maisha yake, atafute tonge, riziki yale, basi mambo yanayo. Ndio uadilifu wa Allah. Walau shaa Allahu, kakuamrisheni kamateni maadui zenu hawa na muwaue kwa ajili ya usalama wenu. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, lasallatahum alaikum, angewasalitisha kwenu, angewapa ule ule mori wa kijahilia, wakatumiwa kwenye jeshi la maadui zenu, wakaja vitani kupambana na nyinyi. Kama Allah angetaka angetengeneza mazingira hayo. Na kama wangetumiwa na maadui zenu wakaja tena vitani, lile agizo mlilopewa ingekuwa ni mahala pazuri pa kulifanyia kazi, mngemalizana nao tu. Kama Allah angetaka kukufanyieni hivyo angefanya, lakini kasema wala ushaha, angetaka, hakutaka. Kwa hiyo kama hakutaka kufanya hivyo, hatua za kuchukua ndio hizo za juu. Wapimeni, mkiwakamata bado hawajakoma, wanakuja kufanya hujuma, waueni. Wakija wametulia na wanajuta, waacheni. Wakikimbilia kwenye watu ambao mna mikataba nao ya amani, msende kuwafuata. Heshimuni ule mkataba kwamba wako mahala salama.
Wako kwa watu ambao watatusaidia kuwadhibiti, kuwaangalia wasije wakafanya madhara. Walau shaa Allahu lasallatahum alaikum, kama Allah angetaka angewasalitisha kwenu, wangetumiwa kivita na wakaja kwenu kimapambano, na wangefanya hivyo, falaqatalukum, wangekupigeni vita na nyinyi mngekuwa mna ruhusa ya kuwapiga. Yani min lutfihi bikum, katika ule upole wa Allah kwenu, jinsi alivyokuwa mpole kwenu Allah. Ankaffahum ankum, Allah amewazuia au amewadhibiti wasije tena kwa shari kwenu, wasije kuwachokoza. Allah mwenyewe kafanya hivyo, wamezuia mikono yao, hawajashika silaha zao, wakaja kuwakabili kijeshi. Walau shaa, kama Allah angetaka, laqawahum, angewapa nguvu, angewapa nguvu na moyo wa ujasiri, wakasema tulifeli mara ya kwanza, mara hii tunatengeneza plan B na C, tunakwenda tutafanya tukio. Angetaka Allah angewapa moyo huo, wakaja kupambana nanyi. Wajarrahum alaikum, angewaburuza Allah kuwaelekeza kwenu. Fakatalukum, wakakupigeni vita, na wangekupigeni vita Allah angekusaidieni dhidi yao, mkawamaliza, mkamalizana nao. Fa in i'tazalukum, mafunzo yanafuata, wanaambiwa Waislamu walio chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in i'tazalukum, kama wataachana na nyinyi, hawajashika silaha kukabiliana na nyinyi, hawajakuchokozeni kwa aina ya uchokozi wowote. Fa in i'tazalukum, wakiachana na nyinyi, falam yuqatilukum, wakaamua kuto kupigana nanyi, ndo kuachana nanyi kwenyewe. Kweli hawakupendeni, kweli ni maadui, lakini wameamua sisi kule hatwendi tena, wale jamaa sio wazuri, hatupigani nao. Falam yuqatilukum, wameachana na nyinyi, hawajakupigeni vita. Wa alqau ilaikum salama, na wakakutoleeni salamu, bimaana wametamka maneno ya kwamba wao hawataki tena shari na nyinyi, wametamka matamshi ya amani. Mkiwaona wamechukua hatua hiyo, fama jaala Allahu lakum alaihim sabila, hapa Allah njia kwenu atakuwa ameifunga. Fama jaala Allahu lakum, hajajalia Allah kwenu nyinyi, alaihim sabila, njia ya kuwafanyia lolote. Allah itakuwa kafunga njia. Mkenda kuwaua wakati wamejisalimisha, hawana dhamira ya kufanya uchokozi, mkenda mkawaua wametulia, Allah atakuwa hayuko pamoja na nyinyi, hajakuruhusuni kuwapiga wakati wamechukua hatua za kiungwana kama hizo. Ai, maana yake fa in lam yataarradu lakum biqitalin, kama wamesitisha hujuma zao, hawajaingilia kati kwenye jeshi lenu, kwenye mipaka yenu, kwenye jamii yenu kivita, wamesema sisi hawa jamaa hawana shida yoyote, hatupambani nao tena. Wakichukua hatua hiyo, wanqadu wastaslamu, wakakubaliana na masharti na taratibu za jamii yenu, wakajisalimisha. Istaslamu lakum, wamejisalimisha kwenu kwa kusema sisi hatutaki tena shari, hatutopambana na nyinyi, hatututumia mtu yoyote dhidi yenu. Falaisa lakum an tuqatiluhum, wakija na maamuzi hayo hamjapewa ruhusa kuwaua, waachie. Talama salamukum, waachieni kwa muda wowote ambao watakuwa wamebaki salama kwenu, maadamu hamjawaona na element za kufanya uchokozi wowote au kutumiwa na maadui zenu kwa njia moja au nyingine, Allah hajakuruhusuni kuwafanyia chochote kibaya, waacheni.
Satajiduna akharin, lakini utawakuta wengine. Yani wako wengine wana akili, likesha wakuta mara ya kwanza wakasalimika, wanakubali kuja chini, wanaomba po, hawa waachieni. Lakini wako wengine ndo hawa wengine, jora nyingine hiyo. Satajiduna akharin, lakini utawakuta wako wengine, yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum, hawa ndo wale ndumi la kuwili. Yuriduna, wanataka, an yamanukum, wajiaminishe kwenu muamini, wa yamanu qaumahum, na pia wanataka wajiaminishe kwa watu wao wawaamini. Sasa hii ni sawa sawa na kuwa una farasi wawili ukataka uwapandie wote kwa pahali pamoja uende safari yako. Nchi hii waaminiwe na nchi nyingine waaminiwe, hali ya kuwa hizi nchi ni maadui. Hawe utajigawagawa vipi? Manake uaminiwe huku na huku, hawa wakupende na wale wakupende, na hawa ni maadui wanaotakana roho. Sasa hawa ndo watu tatizo. Satajiduna akharin, utawakuta wako wengine, yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum, wanataka wapendwe huku na huku, wajiaminishe kwenu muamini muwakubali, na wanataka wajiaminishe kwa watu wao wawaamini na wakubali. Yani satajiduna qauman akharina min almunafiqin, utawakuta wako watu wengine katika wanafiki. Huku kwa Waislamu wanajitangaza, sisi ni Waislamu, ndugu zenu, damu damu, tuko pamoja, lakini imani yao kwenye dini sio nzuri. Yuriduna an yamanukum, wanataka wajiaminishe kwenu, biidhari limani, kwa kule kudhihirisha imani. Wanajitangaza mbele yenu, sisi ni waumini, amanna billahi wa bil yawmil akhir, tumemwamini Allah, tunajua kiama kipo. Wama hum bimuminin, lakini nyoyoni si waumini kweli. Sasa huyu anaweza akapewa kazi ya kufuatana na wewe, kajitangaza kwako, anakupenda, anakukubali mwenziwe, lakini wewe kuna adui yako anataka akutoe roho, na anajua adui yako kwamba huyu mwenzio anayetangaza akakupenda na kukubali, kuna wasiwasi naye. Sasa adui yako anaweza kumtumia huyu, hebu nimalizie huyo mtu bwana, kwa sababu umemwamini, si utatoka naye safari, mtaenda shamba, mtaenda wapi, anaenda kukumaliza huko huko, akapokee donge nono kwa adui yako, maisha ya kwake yatakuwa yanaenda vizuri. Mmeipata hiyo picha? Atajitangaza kwako, anakupenda, anakufia uchungu, lako lake lake lako, lakini kumbe lako lake na lake lake mwenyewe, wewe humjui. Wako watu kama hao, ndo Allah anasema mtu awe anatahadhari, anajijua, anajifunza haya mambo. Nyinyi waumini mtawakuta wako watu wengine wanajiaminisha kwenu, lakini pia wanajiaminisha kwa watu wao. Kwao wanapokea maagizo na kwenu wanajidai wanayapokea maagizo. Nyie hamwajui, la taalamunahum Allahu yaalamuhum, nyie hamwajui, Allah ndo anayewajua. Kwa hiyo akikupeni hizi dondoo muzifanyie kazi, mchukue tahadhari. Tajishtukia nyumba yako mara kwa mara inaungua moto. Chanzo nini? Mbona mie sijatia umeme humu ndani? Moto huu uliwakawakaje? Kumbe anayeuwasha yumo umo umo, wewe humjui tena, unampenda kweli kweli, wala hutokubali ukiambiwa kati ya yeye moto. Mnanifahamu sijui? Kwa hiyo wako watu kama hao, yuriduna an yamanukum, Wanatengeneza mazingira ya kujiaminisha kwenu, biidhari limani, kwa kudhihirisha imani. Na hichi ndo kitu ambacho nyinyi kinakulegezeni. Huyu muumini mwenzangu, muislamu mwenzangu, hana tatizo na mie. Kumbe hujui yeye ndo ana tatizo na wewe, kwa sababu kajiaminisha kwako na umemwamini. Lakini upande wa pili, wayamanu qaumahum, wanajiaminisha kwa watu wao na wanawaamini vile vile. Sasa haimkiniki mtu mmoja huyo huyo awe kwa watu maadui anawatendea haki sawa, lazima atachagua mmoja amtumikie. Kwa hiyo wanajiaminisha kwa watu wao biidhari lkufri, kule wanadhihirisha ukafiri. Akija kwa waumini anajidhihirishia imani, akaenda kwa makafiri anadhihirisha ukafiri. Wa idha laqu alladhina amanu ay qalu amanna, wakikutana wakiwa pamoja na jopo la waumini wanasema sisi ni waumini wenzenu, tuko vizuri, tunamwamini Allah. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokwenda kule kwa mashetani wenzao makafiri, qalu inna ma'akum, na kule wanasema lugha ile ile, tuko pamoja mzee, innama nahnu mustahziun, ukituona tuko kule na wale jamaa tunawacheza shere. Nani atakubali imani ile bwana? Wale watu hawana maisha, kila kitu haramu. Sisi tunawakejeli tu wenyewe, wanaona tuko karibu, tunawapenda, kule hamna kitu. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya kutokuwa na adui huku wala kule. Lakini makafiri hawana hilo, wanamjua mtu ambaye kakubali kuuzwa akatumika upande wa pili, atakubali pia kununuliwa akatumika dhidi yetu. Wanaweza wakakutuma kazi ukaifanya, alafu na mwenyewe wakakumaliza. Wanajua athari ya usaliti, sio inafahamika? Kwa hiyo kwa waumini wanadhihirisha imani ili waaminiwe, na kwa makafiri wanadhihirisha ukafiri kwa maneno na vitendo ili waaminiwe. Idha rajau ilaihim, pale wanapotoka kwa Waislamu wakenda kwa makafiri, wanaonyesha kila kitu kinachostahiki kuonyeshwa, wawaridhishe kwamba sisi ni makafiri, hatuko kama wale. Lolote wanafanya kujiaminisha. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema. Kwa hiyo wako Waislamu kama hawa, ndo maana yake Allah anawajua, ndo kamfundisha mtume wake akawafundisha na masahaba wawe makini. Ndio maana nchi zote zina majasusi, watu wa usalama wa taifa, wanalinda, wanasikiliza mpaka chochoroni, mpaka sokoni, mpaka mkokotari kwama, utakuta ni mtu wa watu, wewe humjui. Ropoka tu maneno yako ya ovyo uone siku ya pili, na ushahidi kamili upo, maneno yako, picha yako, huyu jamaa eneo fulani, mahala fulani kasema hivi. Wanayajua haya, watu wanajifunza haya na wanayafanyia kazi. Simfahamu eh? Kwa hiyo wako watu ambao wanaweza kutumiwa vibaya na adui yako na wakatumika. Hum qaumun, hawa ni watu ambao min Asadin wa Ghatafani, walikuwa ni watu wa kabila la Banu Asad na kabila la Banu Ghatafani. Makabila haya kabla ya kuzidiwa nguvu baada ya Fathu Maka yalikuwa yana uadui mkubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hutoka watu kule wakajidai wamesilimu, wakaja Madina. Na mtu kaja huku kasilimu, mtakuwa na mashaka naye? Si mnajua kaja mwenyewe kwa hiari yake kasilimu, kumbe katumiwa kule aje afanye upelelezi wa ndani. Si wanatoka watu makanisani wakajidai hatumesilimu, waozeshwe mke, wafanyiwe hichi. Akishamiliki mke, akishaondoka naye, unamkuta anarudi zake kanisani, anasema nimeshapata ngawira hii. Katumiwa. Na watu wanafanya research za kutosha, mahala fulani hapaingiliki. Hapaingiliki kivipi? Kwa sababu wale wote ni watu wa dini moja, wenzetu sisi pale hapana.
Basi tuwe na program ya muda mrefu, long term vision. Hebu wengine jidaini silimuni mkaoe kule, manake ukenda Mkristo hawakuozeshi mke. Jidai kusilimu, oa mke, alafu fanya chapchapu upate watoto. Hao watoto watazaliwa kule watakuwa ni Wakristo wetu wa kuzaliwa, watakuwa na haki zote za uzao. Wanajaribu watu kufanya vitu kama hivi. Anaoa, baada ya wiki mbili tatu karudi kanisani na mke hana ruhusa, hana amri, kazidiwa nguvu. Watoto wakizaliwa John, Mary. Hamjapata kuona mikasa kama hii imetokea? Kwa hiyo watu wanakaa wakafikiri, pale hapaingiliki, tutaingiaje? Wanatafuta njia japo ya muda mrefu ya kuingia. Kitabu hichi kimezungumza kila kitu. Kwa hiyo wako watu kama hawa, hum qaumun min asadin wa ghatfani. Wakati huu wa Mtume walikuweko watu kutoka kabila tata sana hizi, zina wapiganaji wabaya sana, na walikuwa wanaungana na Makureshi kumpiga vita Mtume. Wanakwenda kwa gia ya kwamba wamesilimu, kumbe wanastadi vitu kwa ukaribu sana, na wanapokea maagizo kwao. Mambo yakikorogeka, basi huwa wanakuja kwa lugha ya upole, sisi tumekoma, ni watu wa hapa. Lakini wakiendana kwa jamaa zao wanawapa dharura, kule bwana, tulikaa kwa sababu moja mbili tatu, lakini hatukupendi hata kwa dakika 5. Usione mambo tu, lakini sisi tuko pamoja na nyinyi. Sasa ili tujiridhishe kuwa mko pamoja na sisi, fanyeni hivi basi. Hapo ndo panapo kazi. Anataka afanye kitu wale wajiridhishe kwamba kweli huyu mtu wao. Kanu idha atau lmadina, makabila haya watu wao walikuwa wanapokuja Madina aslamu, wepesi sana kusilimu, wanasilimu. Wakija Madina tu wanasilimu. Waahadu liyamanu min almuslimin, wanakula viapo, wanatamka makubaliano ya amani ili wapate salama kwa Waislamu, Waislamu wawaamini. Fa idha rajau ila qaumihim, akisema ninaenda kuwaangalia ndugu na jamaa, akitoka Madina akarudi kwa watu wake kule, kafaru, wanaonyesha kila kitu cha kuwaridhisha watu wao kuwa wao ni makafiri, wanakufuru. Wanakathu ahdahum, wanatengua zile ahadi na makubaliano yao na Waislamu. Liyamanu qaumahum, wanafanya hivyo ili kuwapa imani, kujiaminisha kwa watu wao. Sasa mtu huyu ndo mila kuili, na kama hamumjui anaweza akafanya jambo huyu, akapanga mpango wake huyu, siku ukitekelezwa mnalia kwa muda mrefu, mtalia kwa muda mrefu. Kullama ruddu ila alfitna, kila panapotokezea sehemu ya kuingia wao matatani, halafu wakasalimishwa na matata yale, wakishasalimika urkisu fiha, wanarejeshwa tena kwenye matatizo, kwa sababu wanaaminiwa huku na huku. Kama huku kwa Mtume aaminiwe huyu ni Muislamu, pametokea mazingira ya vita, anaingizwa jeshini, anaingizwa jeshini kwenda kupambana. Si anaingia katika fitna na watu wake ambao wanamuamini mwenzetu yuko kule anatufanyia kazi, na kule hata akeshajikosha wakamkubali kuwa kweli huyu ni mwenzetu, sikajitafutia matatizo upande wa huku nako. Mnanifahamu? We amua kuwa upande mmoja tu, usitake kote kote ukubaliwe. Allah anawasalimisha na matatizo yakitokea, lakini baada ya kusalimika na tatizo moja wanarejeshwa tena kwenye matatizo, wanaingia tena mtegoni kwa sababu ya kutumiwa tumiwa kila upande. Yani kullama duu ila alkufri, kila wanapolinganiwa kwenye ukafiri wakapewa majukumu wayatendee kazi, majukumu ya ukafiri, Au qitali almuslimin, wakiagizwa wapambane na Waislamu, adu ilaihi, wanapokea maagizo ya makafiri, wanaingia jeshini, wanakuja kupambana na Waislamu. Wakulibu fihi, wanageuzwa wakaingizwa tena kwenye fitna mara nyingine. Ala aswai shaklin, kurudi wanakorudi mara ya pili, wanarudi vibaya mno. Yaani wewe ulikuwa kwa Waislamu na Waislamu wanakujua, hata kama umekaa nao wiki moja, patokee la kutokea, waje wakuone umekuja umewashikia silaha, unapambana nao, uko dhidi yao, wakueleweje sasa? Wewe Muislamu kweli? Wewe umeshika silaha, umekaa upande wa adui, unakuja kupambana na sisi? Fahum sharrun min kulli aduwwin shariri, hawa ni watu wa shari kuliko adui yoyote mbaya. Sasa hawa nyinyi msiwaamini na msiwape dhamana yoyote kwenye dhamana zenu za kiutendaji kwenye masala mapana ya jamii au ya nchi, hawafai. Sasa ikitokezea wamesalimika mara ya kwanza, wakatengenezewa fitna na watu wao, wakaingia tena mkawakamata, fa in lam ya'tazilukum, kama hawakukubali kukaa salama na nyinyi, kama hawakuamua kusema hawa jamaa Waislamu tunaachana nao. Na itizal ni kukiacha kitu. Hawa Waislamu mie sipendi Uislamu wao, lakini wao pia hawalazimishwi kukulazimisha wewe usilimu, hawaambiwi, hawatakiwi wakulazimishe wewe kusilimu. Basi wewe kama hujakubali Uislamu, achana nao Waislamu, usiwe katika sehemu ya maadui zao. Fa in lam ya'tazilukum, kama hawakukubali kuwaacha na Uislamu wenu, wayulqu ilaikum salama, na wakakataa kutamka matamko ya kukaa nanyi kwa amani, wakaonyesha sura bado kumbe ni maadui zenu. Wayakufu aidiyahum, na kama hawakukubali kuizuia mikono yenu kuishikisha silaha wakakabiliana na nyinyi, kama haya yatawashinda, bimaana hawakutaka kujihusisha na shari dhidi yenu, hawakutaka, yani hawakukataa kujihusisha na shari kwenu, na hawakukubali kujisalimisha kwenu, kwamba sisi tunakaa na nyinyi kwa amani, hatutotumika vibaya. Wayakufu aidiyahum, na hawakukubali kuzuia mikono yao, bado kwao wakipewa jukumu la uhalifu wanalikubali na wanalifanyia kazi. Mkiyaona haya kwa watu mnaowafahamu kuwa wamekuja kwenu wakasema wamesilimu, fa in lam yajtanibukum, kama hawakukubali kujiengua kwenu wakakaa mbali nanyi, wayastaslimu ilaikum, na hawakukubali kujisalimisha kwenu wakasema sisi hatutoshiriki kwenye shari yoyote kwenu, wayakufu aidiyahum, na hawakukubali kuzuia mikono yao kushika silaha kuwapiga, an qitalikum, wakaacha kupigana na nyinyi, fakhudhuhum, idhini imetoka kwa masharti hayo. Mani masharti hayo yanaelekea, yanakuelekezeni hawa ni maadui zenu, tena ni maadui wabaya, maana wanaweza wakaja wakafanya jambo lenye madhara ya kushtukiza. Nyinyi mmewakinai, mnawaamini kila pahala, kumbe wanatumwa kwa kule kuwaamini kwenu waje wakufanyishieni jambo baya. Kwa hiyo mkiona hawajasilimu vizuri hawa, mara wanajisilimua, maana mara umeme unakuwepo, mara uko off, ndio eh? Mkiona hawajasilimu sawa sawa na ni watu watata wenye madhara, fakhudhuhum, wakamateni, waqtuluhum, waueni, haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakamata na kuwazidi nguvu. Tatizo ni kwamba wana madhara na halafu ni werevu sana. Kwa kule kuwaamini kwenu, wanaweza kuja kufanya jambo ndani yenu likawapa kilio cha muda mrefu. Suluhisho lake wakamateni na mwaue popote mtakapowakamata. Fasirhum, washikilieni, wakamateni mateka. Waktuluhum, mkeshawakamata waueni.
Haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Wa asabtumuhum, popote pale mtakapokabiliana nao. Mshakamata, mmekabiliana nao kwa vita, mmewakamata, waueni, hawa si wa kuwaweka. Wa ulaikum, maadui kama hawa kwenu, jaalna lakum alaihim sultana mubina, ndio ambao tumekupeni power, muna nguvu ya kisheria ya kufanya maamuzi magumu kama hayo. Hawa ni hatari sana kuliko ukoma na kensa. Hawa mkishika ondoeni tu, watu wanaotumika vibaya. Wa ulaikum, na watu kama hawa, jaalna lakum, ndio tuliojalia kwenu Waislamu, alaihim, juu yao, sultana mubina, tumekupeni nguvu ya kisheria ya kuwashughulikia. Hawa ni watu hatari. Watu wanaona Uislamu mgumu eti kwa mambo maagizo kama hayo. Wewe mtu kama huyu unamridhia? Anakujia kwako kwa mfano akakupangia nasabu, mimi na huyu mkeo sijui tuko hivi, baba yake na baba yangu wamezaliwa baba mmoja mama mmoja. Kumbe gia tu ya kwamba useme kaja shemegi yangu, ukiondoka analala na mkeo. Mfano kwa mfano, mfano mdogo wa nyumbani kwenye familia, mtu anakujia na gia nzuri ya undugu, anakupangia nasabu na hivi na hivi, mpaka unamwamini. Kumwamini yako mpaka wewe unaondoka wiki wiki mbili, unajua nyumbani uko shemegi atatatua matatizo, kumbe anayatatua kweli matatizo ya familia. Huo mfano mdogo. Sasa mfano mkubwa wa nchi, kuna watu wanakuwemo kwenye nchi wanatumiwa na maadui wenu wakafanya mambo kama haya ambayo yatazaa madhara makubwa baadaye. Si watu wa kuwaweka. Kwa hiyo Uislamu haujawaonea. Salama ya hao Waislamu ni kufanya hivi, wasipofanya hivi salama hawana. Yani Allah anamalizia hii aya kwa kusema ja'alna lakum ala akhdhihim wa qatlihim, tumejalia kwenu nyinyi waumini kuwakamata watu kama hawa na kuwaua. Hujjatun wadihatun, tumekuwekeeni hoja za kutosha zilizo wazi zinazohalalisha maamuzi yaliyotolewa. Wa burhanan, na dalili tumetoa. Bayinan, dalili pia ziko wazi. Yani Allah kajenga hoja akaonyesha na dalili za ubaya wa watu hawa, bisababi ghadarihim wa khiyanatihim, wanastahiki wauawe kwa sababu ya kutokuwa waaminifu na ni watu wenye khiana. Analokuonyesha wewe machoni na moyoni ni zuri, yani ndani ya moyo wako anakupandikisha kitu kizuri, unamkinai, unampenda, unampa kila kitu, lakini yeye ni khain, yani ana khiana. Hicho alichokuonyesha sivyo kilivyo uhalisia wake, yuko tofauti. Sasa huyu mtu hafai. Mkimkuta anazo tabia kama hizi, huyu si mtu salama kwenye community, hafai, aondoke tu moja kwa moja kwa usalama wa walio wengi, aondoke. Kwa leo inatosha hapo. Narudia tena mara moja kama dasturi, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Illa alladhina yasiluna ila qaumin, isipokuwa msiwapige watu ambao wamekimbilia kwa watu ambao bainakum wa bainahum mithaqun, baina yenu na hao muna makubaliano. Adui yenu kakimbilia kwa watu ambao, au kwenye taifa ambalo taifa hilo na taifa lenu mna makubaliano ya amani, basi huyo adui yenu akifika huko mwacheni. Bila shaka madamu mnakuwa na correspondence, mutaandikia au mtawasiliana na hao wenye mahusiano nao kuwataarifu kilichotokea. Kuna watu wametoka hapa wamekuja huko, lakini wasifu wao uko 1, 2, 3, 4, 5. Sio watu wengine dealers wa biashara ya unga wameondoka Tanzania salama, si wanakamatwa China? Lakini China na Tanzania wana mambo yao ya itifaki ya kimataifa, basi wanabadilishana taarifa na maamuzi yanachukuliwa. China anaweza akasema huyu mtu wenu mimi namnyonga bwana. Sasa kama mtakuja, waleteni jamaa zao waje washuhudie kifo cha ndugu yao. Vitu kama hivi, si mnaona, mnasikia? Huyu bwana kwa alichofanya huyu simtoi, lakini hamjafanya nyie. Hata kama mna sheria zenu kwa Tanzania, mtu mwenye kosa hili tumfunge au wawe au wafanyeje, mnaheshimu mikataba ya kimataifa, si ipo? Mkataba unawatetea watu wanaostahiki kuuawa, unasema wasiuawe, na nyie mnaheshimu. Kwa hiyo na hata Allah hapa kafundisha hicho. Au jaukum, au wamekujieni, msiwaue watu ambao wamekujieni. Hasirat suduruhum, zinajuta nyoyo zao. An yuqatilukum, kukupigeni nyinyi vita, au yuqatilu qaumahum, au kupigana vita na watu wao. Hawataki kutumiwa na nyinyi muwapige watu wao, wala hawataki kutumiwa na watu wao kukupigeni nyinyi vita. Wamekuja na sura hiyo, hawa pia msiwaue. Walau shaa Allahu lasallatahum alaikum, kama Allah angetaka kukupeni uhalali wa kuwaua angewasalitisha kwa njia ya vita, wakatumiwa na hao jamaa zao wakaja vitani, mukawaulia huko. Lakini Allah hakufanya hivyo, na nyinyi chukueni hii njia nyepesi. Mkiona wamejuta, wamejizuia, waachieni. Fa in i'tazalukum, wakiachana na nyinyi, hawaingilii kati mambo yenu. Falam yuqatilukum, wakaamua kutokukupigeni vita. Wa alqau ilaikum salama, wakakutoleeni salamu, bimaana wakatamka maneno ya kuashiria wao watakaa kwa amani. Fama jaala Allahu lakum alaihim sabila, Allah hajakupeni njia ya kuwafanyia maamuzi hayo. Hapo hapata kuwa na uhalali wa kuwaua, maadamu wamekuja chini, wamekiri makosa, wameahidi hawatofanya jambo hilo. Wawekeni chini ya uangalizi tu, msiwaamini moja kwa moja. Satajiduna akharin, lakini utawakuta wengine tofauti na wale wanaosema nimekosea, sasa naomba nafasi nijirekebishe. Utawakuta wengine yuriduna an yamanukum wa yamanu qaumahum. Hawa ndo milakuwili wanatumiwa huku na kule. Hawa wengine wanataka wajiaminishe kwenu muamini, na wanataka wajiaminishe kwa watu wao huko kabila zao waaminiwe pia. Hawa ni watu watata. Kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha, kila wakienguliwa wakisalimishwa na fitna wanarejeshwa tena kwenye hiyo fitna. Kwa kama hivi, umekosea mara ya kwanza ushaonywa, utatumiwaje tena mara ya pili ukakosee mahala pale pale? Hawa sasa wanaotumika huku na huku, fa in lam ya'tazilukum, kama hawakukoma kuingilia kati mambo yenu, hawajaachana na nyinyi, bado wanakuandameni tu. Wayulqu ilaikum salama, na kama hawajataka kutamka matamko ya amani kwenu. Wayakufu aidiyahum, na kama hawajataka kuzuia mikono yao kushika silaha kupambana na nyinyi. Fakhudhuhum, wakamateni, waqtuluhum, na waueni, haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakuta, mtakapowakamata. Wa ulaikum, watu kama hawa ambao hawakomi, jaalna lakum alaihim sultana mubina, ndio watu ambao nyinyi tumekupeni pawa ya kisheria kuwashughulikia. Hakomi ati anakosea anaomba radhi, anakosea tena anaomba radhi, anakosea tena. Nyie iwe kazi yenu kusamehe tu, alafu anakudhuruni kila wakati. Hawa ndo ambao mmepewa nguvu ya kisheria ya kuwashughulikia. Lakini aliyekoma, aliyetubu, la, msimdhuru.
Huyo ambaye hajakoma bado anatumiwa, bado anajaribu tena na tena, huyu muondoeni. Nadhani imeeleweka. Hajadhulumiwa mtu hapo. Allah anasema kajenga hoja, katoa dalili za ubaya wa watu hawa, na kama mkiwaacha madhara kwenu yanakuwa makubwa, hawa waueni. Wallahu a'lam. Kuna swali? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.